Karibu, naitwa Johanessjohn, Success Coach. Leo tuna topic nzuri sana ambayo nimeleta tushare. Leo tuna hatua za kweli 7 za kutengeneza maisha ya mbeleni yako yawe ya kuvutia na yenye utajiri mkubwa sana kuliko watu wengine hapa duniani. Inawezekana kwenye maisha yako bado huelewi nipitie hatua gani, step by step ways ya kufanya maisha yangu yawe ya kuvutia. Kumbuka, unapokuwa na magonjwa, unapokuwa maskini, unapokuwa una pesa, unapokuwa unalialia ukata, maisha yako hayavutii kwa namna yoyote. Unapokuwa ni mtu ambaye hana pesa, ina maana ukishambuliwa na magonjwa utaumia. Unapopitia changamoto, umeona kitu umekitamani lakini you cannot afford, utaumia. Kwa hiyo maisha bila pesa ni maisha yenye maumivu. Maisha bila pesa ni maisha yenye laana. Maisha bila pesa ni maisha yenye mikosi. Maisha bila pesa ni maisha ambayo hayathaminiki. Mtu yule mwenye maisha ambayo hayana pesa hathaminiki. Ndio maana siku zote maskini huwa hathaminiki. Na mnapokuwa ni sehemu, aidha ni nyumbani, kwenye mikutano, wale matajiri na wenye pesa ndio huwa wanapewa nafasi kubwa na vipaumbele, lakini wale maskini huwa wanapuuzwa na mawazo yao wanayapuuza hata kama yalikuwa ni mawazo mazuri. Kwa hiyo ningependa leo, ili uwe mtu wa tofauti, uwe bora, uwe wa thamani hapa duniani, pambana kupata fedha, pambana kumake earn a lot of cash. Sio tu pesa twa ajabu, sio vihela hela tu vya kula, bali kuwa na pesa nyingi. You have to be abundant, prosperity, yani in abundance. Una pesa hadi pesa inasema, oh, hivi utanitumia lini? Sasa ili uweze kuwa na pesa nyingi, uwe na maisha ya kuvutia, uwe ni mtu bora wa thamani ambaye anawazidi watu wote hapa duniani, zingatia hatua hizi 7 za kweli na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Hatua ya kwanza kabisa ambayo nakufundisha leo izingatie ni waondoe haraka watu hasi maishani mwako. Kumbuka, ili uruhusu nguvu chanya kwenye maisha yako imiminike kwenye maisha yako, kwanza kabisa ni kuwaondoa wale watu wanaokukatisha tamaa, watu wasiotambua thamani yako, watu wanaokudharau, watu wanaoona kwamba kile unachokifanya hakitofanikiwa. Wale watu ni watu hatari sana. Nasema hivi, usiwachukie, usilete ugomvi nao, lakini kuwa mbali nao. Kumbuka, kwenye maisha hapa duniani lazima msaidie mtu ambaye yuko tayari kujisaidia. Usiwe ni mtu ambaye unamsapoti mtu, unamsapoti mtu, unamsapoti mtu, lakini kumbe mtu mwenyewe hana focus, haelewi na haoneshi ile positive response. Kumbuka, hapa duniani ukipambana kuwavuta watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako, ni sawa unapambana kuvuta umaskini, hali ngumu, maumivu kwenye maisha yako. Waondoe, waondoe, waondoe. Usigombane nao, usiwachukie, ile waweke mbali, wasihusike wala kujua ndoto zako na malengo yako. Lakini kitu cha pili ambacho nakufundisha kielewe, kifanyie kazi kabisa, nijichanganye na watu na makundi mengine ya kijamii. Kumbuka hapa duniani kwamba isolated life is the source of unprogression. Yani kwamba unapokuwa isolated, ina maana you don't mix up with people, haujichanganyi na watu wengine, na watu ndo wamebeba maarifa fulani, watu ndo wamebeba dhana fulani, watu ndo wamebeba ule utajiri unaohitaji kwenye maisha. Kwa ukiwa ni mtu ambaye ni isolated, ni ngumu sana kufanikiwa. Na unapokuwa ukijichanganya, usijichanganye na kila mtu, waangalie huyu anafaa, huyu hafai. Kumbuka umepewa akili, umepewa ubongo wa kuweza kutambua. Kumbuka, kwa sababu tu ya kupewa ubongo wa left na ubongo wa right, kwamba ubongo wa left ni ubongo ambao unakusaidia ku make reason, kufanya reasoning juu ya kitu lakini logical. Lakini right ni ubongo ambao umepewa kuendana na hisia. Ndio maana watu waliofanikiwa hawaendeshwi tu na hisia tu, hawaendeshwi tu na tafakari tu, bali vyote lazima vibalance ili walete matokeo makubwa hapa duniani. Lakini kitu cha tatu ambacho nakufundisha kizingatie kama hatua ya kufanya maisha yako yavutie, uwe tajiri kuliko watu wengine, uwe ni mtu ambaye anapenda kusoma vitabu, kuangalia videos ambazo zitakusupport, zitakupa uelewa na ufahamu wa kuweza kumove on, lakini pia kujifunza kila kitu kwenye maisha. Kumbuka, watu ambao hawana ufahamu na hawataki wafanikiwe zaidi na zaidi, wanahisi kwamba unapoenda shule ukahitimu shule ndio mwisho wa kusoma, lakini learning is endless process. Kila siku ya Mungu, kwa kila chochote unachokipitia, lazima uwe unajifunza new skills, new techniques ili ambazo zitakusaidia uweze kuendana na kila hali hapa duniani. Watu wanaotafuta utajiri, watu wanaotafuta mafanikio, kumbuka utakutana na vikwazo vingi. Utakutana na watu ambao watakukatisha tamaa, utakutana na watu ambao watatengeneza vizuizi ili usipenye. Lakini ili uweze kuwashinda, lazima uwe una ufahamu na hekima ya kudili nayo, na hiyo hekima uweze ukaipata tu. Unaweza umwombe Mungu, lakini pia ongeza ufahamu kwenye kusoma na kupata maarifa mbalimbali ya hapa duniani. Lakini kitu cha nne ambacho nakufundisha kama hatua ya kuwa mtu wa kuvutia hapa duniani na mwenye pesa nyingi kuliko kawaida ni kujifunza kutumia muda wako vizuri. Inawezekana kweli muda wako unahisi unauchezea. Watu wengi hapa duniani wanahisi muda upo, lakini muda unasonga. Yaani unapopoteza saa, unapopoteza dakika, unapopoteza sekunde bila kufanya kitu cha muhimu na cha msingi cha kuboresha maisha yako, ni kama unazidi kujiua mwenyewe. Watu wanaoongoza kufa hapa duniani ni wale watu ambao hawatumii muda wao vizuri, kwamba unakumbuka kufanya kitu, it's too late. Watu wanaoanza mapema kutimiza kile kitu na wakajikita, wakabajeti ratiba zao vizuri, kutowapa muda wao watu wengine wakawatumia vibaya, basi wamekuja kuwa ni watu bora na wa thamani. Kumbuka, unapoajiliwa ukawa unaenda kufanya kazi kwa mtu, ni sawa umegawa muda wako kwa huyo mtu ili yeye azidi kuinuka na wewe uzidi kunyonywa. Ndio maana nakwambia na kushauri, kama unataka pesa nyingi hapa duniani, kama unataka utumie muda wako vizuri, tafuta, anza kidogo kidogo, hata kama kile ulicho nacho. Kumbuka, unapokuwa unafanya kitu chako, ina maana unaongeza ubunifu, una uwezo wa kutumia muda wa ziada ili mradi upate matokeo makubwa na ya ziada. Lakini cha tano ambacho nakushauri kifanyie kazi na kizingatie ni kuweka malengo mapya na yanayotekelezeka. Watu wengi hapa duniani hawafanikiwi kwa sababu malengo yao hayana vigezo maalum vya kufanya yafanikiwe. Let's say mtu anasema mimi nataka mamilioni ya pesa, lakini haweki mbinu sahihi. Je, nitayapataje hayo mamilioni? Nitaanzisha biashara, nitaanzisha huduma au nitafanya nini? Sasa unataka pesa lakini huelewi ufanye nini, au kile unachokifanya kabisa hakina mwelekeo, yani haujakipangilia, yani unaona kabisa mbele yake haipo sawa. Sasa ni nini kinaendelea? Na maana unakaribisha umaskini. Lakini cha saba na cha mwisho kabisa ambacho nakushauri kizingatia haraka sana siku ya leo ni kutoka eneo lako la kujidai. Toka mazingira yanayokupa faraja, toka kwenye mazingira yanayokufurahisha. Inawezekana wewe unaamini kwamba ili mimi nikiamka bana, ni kuamka naenda kazini, natoka kazini saa ngapi, narudi nyumbani, naangalia TV, naoga, nalala, kesho yake asubuhi saa 12 nimeenda kazini. Sasa yale ni mazingira ambayo umetengeneza kwamba yanakupa furaha, you are comfortable. Lakini watu waliofanikiwa ni wale watu ambao wako uncomfortable, yani hauridhiki na kile kinachoendelea kwenye maisha yako. Ukiwa ni mtu wa kuridhika, hakika huwezi ukapata vingi hapa duniani. Ukiwa ni mtu wa kuridhika, utapata kile kidogo na hautoweza kuongeza zaidi, kwa sababu unahisi unapoanza tu kuongeza utakumbana na vikwazo. Ndio maana kwenye maisha na kushauri, anza kupambana kuvishinda vikwazo, ila sio kuishi chini na kuvikwepa vikwazo. Kumbuka, vikwazo ndio vitakuimarisha akili na fahamu zako, ili kadri siku zitakavyokwenda, kadri unavyozidi kupanda juu, kumbuka unapata vita kubwa sana ambayo inataka usifanikiwe. Sasa ili uweze kufanikiwa, lazima uwe tayari kuwa na mkono gamu, Uwe na ubongo usioteteleka, mawazo yasiyoteteleka, fahamu zisizoteteleka mpaka kile kitu unachokihitaji kifanikiwe. Lakini naamini wewe unayo nguvu isiyoonekana, naamini unao uwezo wa kutoboa, naamini unayo nguvu isiyoonekana ambayo leo utaifanyia kazi na italeta matokeo makubwa. Acha kulala, acha kusinzia, acha kujisahau, acha kuridhika na kile kidogo unachokipata. Bado una nafasi ya kuwa mtu mkubwa, bado una nafasi ya kupata pesa nyingi, bado una nafasi ya kutengeneza maisha ambayo wewe unayatamani kwenye maisha yako. Kumbuka matajiri, kumbuka mabilionea, wao wana masikio kama ya kwako, wana mikono kama ya kwako, wana wazazi kama wa kwako. Pia wakati mwingine wamezaliwa kwenye familia maskini kabisa, lakini kwa sababu ya jitihada, kutokata tamaa, kuamua kuumia huku wanafurahi, ndo kimewafanya mpaka wawe pale. Naamini leo utaamka kutoka usingizini, utaanza kupambania maisha yako na hatima yako lazima itimie. Na anza leo leo, usisubiri kesho wala kesho kutwa. Msubiri kesho, leo imemuumbua, na wewe usiwe hivyo. Thank you for watching. Naitwa Kocha Johanessjohn, kocha wa maisha ya mafanikio. Nataka ufanikiwe, nataka ufike mbali, nataka uwe bilionea, nataka uwe na pesa nyingi. Akili, fahamu zako, tafuta pesa na pesa itakuandama kila wakati. Thank you for watching.